Ambia somo letu leo tunarudi kwenye miliki yetu, sio? Lakini nikakuomba pia kwamba sasa sio tu kwa wingi hivyo, useme mwenyewe narudi kwenye miliki yangu, useme mwenyewe narudi kwenye yale yote matatu yanayokuhusu wewe,
Wetu ni Mungu unayeweza.
yanayokuhusu manne: nguzo, maashera,
Wewe Baba
mahali pa juu na madhabahu zinazokuzuia wewe usirudi kwenye miliki yako, ama kwenye ukoo ama kwenye familia. Usitegemee mtu ategee hapa. Hapa nataka upigane mpaka ibada ya leo, upenye kwenye ulimwengu, arudi kwenye miliki yako, rudi kwenye utu wako. Wewe sio mtu wa hivi, wewe ni sio mtu wa kawaida. Wamekufanya wa kawaida kwa sababu wameweka madhabahu, wamejenga mahali pa juu, wamekupandia ashera, hao hao wameweka na nguzo. Leo kwenye safari ya kurudi kwenye miliki yako, tumalizane leo leo. Mtu mmoja kwenye ukoo tusikie analia mee, mtu mmoja kwenye familia tusikie ti. Nataka urudi kwenye miliki yako. Kuna kaka, kuna mjomba, waambie amerudi mwenye mji, amerudi mwenye miliki.
nakumbuka siku ile Mfalme Nebukadneza alipowaita vijana wale
Mungu anasema nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwako mpaka atakapokuja yeye ambaye ni miliki yake, ni haki yake, nami nitampa.
Meshaki na Abednego,
Ni saa ya kufanya mapinduzi, ni saa ya kuwapindua pindua. Kuna uchawi, kuna uganga, kuna ushirikina, kuna madhabahu, kuna mahali pa juu. Leo zama ulimwengu wa roho, pigana vita. Simba kaingia kwenye maji ili mamba amwonyeshe kwamba ni mfalme wa maji. Anza maombi sasa, jipigane mwenyewe, anza maombi mwenyewe sasa.
ndiye tutakayemwabudu. Mfalme kwa ghadhabu kubwa akawatupa kwenye tanuri la moto vijana wale wacha Mungu. Mfalme akiwa anachungulia aone vile wakiteketea, akaona na tazama, vijana wako hai. Mfalme akiendelea kushangaa, akaona sio watatu tena, ghafla akaona wako wanne.